Ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Jana nilitoa clip ya video kuthibitisha urongo wa Bachu. Leo pia nathibitisha urongo wa Bachu na jopo aliloliakilisha litakalompangia mjadala, kwamba hawa watu imethubutu kwamba ni warongo. Sehemu ya kwanza ambayo naithibitisha leo hapa kwa ushahidi ya kwamba hawa watu ni warongo, kuanzia Bachu mpaka kina Abdullah wa Madiadi, kina Abu Ahmad, ni katika kuafikiana mada ya mjadala ni ipi itakayokuwa. Kikao walichokipanga siku ya Ijumaa katika hoteli Royal Court Hall waliochukua pale, maafikiano ya mada itakayofanyika katika mjadala munakasha kati ya Said na Bachu, hivi ndivyo tulivyoafikiana, na musikize vizuri mtaelewa.
Narejelea Sheikh Bachu alithibitisha urongo wa Barzanji mwenyewe haswa, na tuenda hapo hapo.
Nikashi iweze kuzunguka katika Maulidu Albarzanji. Yeye mwenyewe amethibitisha. Aiwa, Albarzanji.
Jaafar al-Barzanji.
Albarzanji. Hiyo ndio mwenyewe amesheria hapa.
Nadhani tumeafikiana tarehe, tumeafikiana mada. Mada yenyewe ni kwamba yale aliyozungumza Said Jaafar al-Barzanji katika maulidi yake ya al-Barzanji ndio yatakayozungumzwa, Bachu akithibitisha urongo wa Said Jaafar al-Barzanji, Said akithibitisha ukweli wa Said Jaafar al-Barzanji katika yanayodaiwa kuwa ni urongo na Bachu. Baada ya maafikiano haya ya kwamba tutakwenda kuzungumza kuhusu urongo wa Said Jaafar al-Barzanji, Alimamu Jaafar al-Barzanji, sio yaliyoko katika majumuu, sio yaliyoko katika kitabu kile ambacho kwamba chetu kitabu cha Barzanji. Tutajadili urongo wa al-Imam Jaafar al-Barzanji, yeye Bachu azungumze kwamba huyu bwana chuoni ni mrongo, Ustaz Said amthibitishie kwamba la, huyu mwanachuoni ni mkweli, wewe Bachu ndio mrongo. Huku tumeafikiana hivi. Tulipofika kwenye munakasha ni haya yaliyotokea, walibadilika kama wamesahau kabisa yale ambayo kwamba tuliafikiana kule. Sikizeni urongo wao huku na namna walivyozunguka huku.
Kwanza katika maudhu iko wazi kwamba sisi tunazungumzia urongo ulioko ndani ya Barzanji. Hiyo mrongo imeundwa, lakini mazungumzo yetu ni kwamba urongo ulioko ndani ya kitabu cha Barzanji na utabainisha urongo mwenyewe.
Tulipokuwa Royal Court, labda tulipomaliza kikao, Sheikh Abu Ahmad na ndugu yetu Muhammad Bachu, labda ile video hamkuiangalia mara ya pili, lakini sisi kila mmoja wetu aliirejelea min alifihi ila yaihi. Tulichokijadili ni Barzanji ni mrongo au si mrongo.
Nadhani tumeafikiana tarehe, tumeafikiana mada. Mada yenyewe ni kwamba yale aliyozungumza Said Jaafar al-Barzanji katika maulidi yake ya al-Barzanji ndio yatakayozungumzwa, Bachu akithibitisha urongo wa Said Jaafar al-Barzanji, Said akithibitisha ukweli wa Said Jaafar al-Barzanji katika yanayodaiwa kuwa ni urongo na Bachu. Hivi hawa jamaa ndivyo wanavyobadilika, walisemalo kule silo wanalolisema huku.
Mada haikupatikana ittifaq ya mada ya kujadiliwa. Anwani, kichwa cha mada ni nini?
Kule wamesema mada tumeafikiana ni Jaafar al-Barzanji, huku wasema la, ni kitabu cha Barzanji. Sijui Abdullah Madiadi ni akili yake ni mzito kwa kuelewa kama alivyoambiwa na Ustadh Muhammad Ali,
Nataka ieleweke, labda wewe hujafahamu Sheikh Abu Ahmad, wewe ndio hujafahamu, inaonekana wewe ni mzito wa kufahamu.
Wewe hujafahamu, mimi nimefahamu.
ama ni jeuri, ama ni unafiki, ama ni kitu gani? Kwa sababu huku amesema haya, huku amerudi akasema haya mengine. Lakini nimeshukuru sana leo kwa kufahamu katika First 11 ya Wazuka, katika First 11 ya Wazuka ambao kwamba si wasomi kabisa, Bachu ni mmoja wao.
Alhamdulillah, sina kazi kubwa.
Kazi yangu ni ndogo sana, nimeletewa mtu ambaye hayumo katika first 11. Oh, kazi ndogo sana.
Na ule uzuka umethubutu wakati Abdullah wa Madiadi aliposema waqad yakdhibu sadiku.
Sheikh Muhammad alitaja akasema kad yakdhubu as-sadiq. Alisema okay, alisema anaweza ngoja.
Jamaa wazipate hata lugha ya Kiarabu.
Hakuna ibara hii katika lugha ya Kiarabu mzima, lakini pale pale akakubali. Huyo yake ni kukosea, naye mwenyewe alisinywa pale kwa kuwa nimekosea ibara hii, lakini kwa Bachu ndio makubwa zaidi. Mjadala ulipomalizika, Bachu akimbia ainuka kwenye kiti cha mjadala kama tunavyoshuhudia.
Na mwamuona yuondoka yuwakimbia inshallah. Na sisi hili tulikuwa twalitarajia sana, hili lilikuwa atakimbia kwenye hii meza. Muha sallallahu alayhi.
Baada ya kuinuka hapa, pana mambo mawili niligundua na sikutaka kuyapitisha patupu, ila nilirekodi. Jambo la kwanza ni kitabu ambacho yeye ilikuwa anacho pale akiandika ili akisome yale anayoyasema. Hichi kitabu kikitizama ni ile ile ibara ambayo kwamba wajipambanayo wananahau sijui katika masomo ya qad wana mfano wa utoa, kumbe huna mfano wenyewe. Wacha kuukosea katika kuuzungumza, katika kuusema, hata katika kuuandika pia wameuandika makosa. Na tazameni wameandika nini kwenye hiki kitabu. Hebu piga hapa hii, na nitawapelekea mjue kama yao si yangu eh. Hii kad yakdhibu asaduku imeandikwa kwa sini, kisha haya kwa Kiswahili yote kad yakdhibu saduku. Wameandika katika hiki kitabu kama tulivyoshuhudia, wameandika kad yakdhibu saduku kwa sini. Hiki hapa simsingizii, tazameni tena vizuri mkione. Hebu piga hapa hii, na nitawapelekea mjue kama yao si yangu eh. Hii kad yakdhibu asaduku imeandikwa kwa sini, kisha haya kwa Kiswahili yote kad yakdhibu saduku. Na hichi kitabu baada ya kwamba mimi mmekipata, nikawaambia wenzangu, nikawaonesha kama nilivyoonyesha. Basi ukosei katika kusoma, ukosei mpaka katika kuandika shekhe. Kad yakdhibu saduku. Na baada ya kuonesha nikamwita mwenyewe Bachu, nikamwambia hiki kitabu ni chako wewe. Sema hiki kitabu ni cha kwangu mimi, msikizeni huyu hapa. Ustadhi yako hii?
Alhamdulillah. Ilikuwa naandika nukta mimi.
Haya yake bwana, ilikuwa anaandika nukta amesahau pale bwana. Basi haandiki hivi ustadhi, haandiki kwa sini, haandiki kwa swadi. Kad yakdhibu saduku, si kad yakdhibu saduku.
Sasa si hivyo iko nawe.
Si hivyo hivyo ustadhi.
Ni wataka nini bwana wewe?
Kad yakdhibu kwa sini.
Sasa wataka kusema huwa sijui.
Kwa sini.
Wataka kusema huwa sijui.
Ustadhi ndio kwa sini. Hii hapa.
Wataka kusema huwa sijui. Eh?
Said Muhdhar.
Nakuuliza swali wewe.
Ngoja Sharifu ameuliza njalani hiki. Said Muhdhar. Said Umar Muhdhar. Bachu baada ya kusema kwamba kitabu nchango, basi hayaandikwi hivi. Hayaandiki kad yakdhibu saduku kwa sini, huandikwa kad yakdhibu saduku. Lakini ya kusikitisha zaidi ni yale ambayo kwamba tuliyaona katika kiti alichokuwa ameketi. Niki huko jamani. Kiti alichokaa Bachu ni hichi hapa. Hapa kuna AC. Kuna AC hapa ili la piga baridi hapa natetemeka mimi. Lakini angalia hiki kiti jamani. Hebu tuseme hiki kiti kina nini? Ha? Sasa amuone wenyewe ni jasho ama mambo mengine. Sasa mimi nitaka kupeleka hii hapo, sitaki kuendelea, mtashuhudia wenye kamera walichukua na wenye video walichukua na ilikuwa live. Haya yangu mimi ni haya, wa bihadha, assalamu alaikum.